Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Sudan inakamilisha makubaliano na Marekani kutoa fidia kwa waathiriwa wa mashambulizi ya mabomu ya mwaka 1998 huko Kenya na Tanzania. Iran imesema itakuwa tayari kufanya mazungumzo na Marekani kama Washington itaomba msamaha wa kuondoka katika mkataba wa mwaka 2015. Baraza la mawaziri la Saudi Arabia limeshutumu waasi wa Houthi kutoka Yemen kwa kulenga mji mkuu wa Riyadh. Na tumai umekuwa na siku tulivu. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Twende kwa pamoja kwa dakika 30 zijazo. Tunaanza na kipindi hiki kwa taarifa kuwa Sudan inakamilisha makubaliano na ikulu ya Marekani kulipa fidia kwa waathiriwa wa mashambulizi ya mabomu ya mwaka 1998 katika balozi za Marekani na huko Kenya na Tanzania. Amesema hayo waziri wa mambo ya nje wa Sudan, Asma Abdalla. Mabomu mawili yalilipuka katika balozi za nchi hizo Agosti mwaka 1998 pale gari kubwa lilipokuwa na mabomu lilipogonga ubalozi wa Nairobi na kufuatiwa na mlipuko mwingine katika ubalozi wa Marekani mjini Dar es Salaam. Makubaliano ya mwisho ya waathiriwa wa mashambulizi ya mabomu hayo yamefikiwa, Abdalla ameliambia shirika la habari la AFP. Shambulizi linalodaiwa kufanywa na kundi la kigaidi la Al-Qaeda liliua jumla ya watu 224 na kujeruhi wengine 5,000, wengi wakiwa Waafrika. Marekani imeshutumu Sudan kwa kusaidia washambuliaji waliohusika na mabomu hayo na kudai malipo ya fidia kwa familia ya walioathiriwa. Mahakama ya juu ya Marekani mwezi Februari iliamuru kutolewa kwa dola bilioni 4.3 za uharibifu dhidi ya Sudan katika mashtaka yaliyoshutumu utawala wa kiongozi aliyetimuliwa madarakani Omar al-Bashir kuhusika na mabomu yaliyoua watu 224. Na habari nyingine, Iran imesema itakuwa tayari kufanya mazungumzo na Marekani kama Washington itaomba msamaha kwa kuondoka katika makubaliano ya mwaka 2015 ya nyuklia na kulipa fidia kwa Tehran. Amesema hayo Rais Hassan Rouhani akitahadharisha kuwa mwito wa mazungumzo uliotolewa na Marekani hauna uaminifu wowote. Mabishano baina ya Tehran na Washington yamekuwa mabaya tangu mwaka 2018 wakati Rais wa Marekani Donald Trump alipoondoka katika mkataba wa nyuklia uliofikiwa mwaka wa 2015 na nchi zenye nguvu duniani na kuiwekea Iran vikwazo vilivyoharibu uchumi wake, jambo ambalo Iran imekuwa ikilipigia kelele kila wakati. Baraza la mawaziri wa Saudi Arabia limeshutumu waasi wa Houthi kutoka Yemen kwa kulenga mji mkuu wa Riyadh kwa ndege 8 zisizokuwa na rubani na makombora ya masafa marefu, shirika la habari la AP limeripoti hivi leo. Taarifa hiyo iliyotolewa Jumanne jioni pia imeita mashambulizi hayo kwa nia ya kigaidi yanalenga raia na kutishia maisha ya mamia ya watu. Takriban milipuko miwili mikubwa ilisikika Riyadh jana jioni na moshi ulionekana katika mawingu. Waasi wa Houthi wamesema walipiga wizara ya ulinzi ya Saudi Arabia na kambi ya jeshi, wakati jeshi la pamoja linaongozwa na Saudia limedai kutungua kombora. Na tukitoka huko Saudi Arabia, basi tunaelekea moja kwa moja huko Kenya, ambapo taarifa inasema kuwa masharti na marufuku ya kutoka nje wakati wa janga la korona nchini Kenya yamesababisha manyanyaso kwa wanawake, lakini vile vile masuala ya msongo wa mawazo yameripotiwa. Taarifa hii ya mwenzangu Patrick Nduwimana inafafanua zaidi.
Lucy Amor mwenye umri wa miaka 32 amekuja kutafuta msaada katika kituo cha serikali ya Kenya kinachosaidia wanawake na wasichana wanaotoroka wanaume wanyanyasaji.
Wakati wa korona imenipeleka vibaya, kwa nyumba sina amani, hata kitu ya kupea watoto sina. Saa zingine unakosa kitu ya kupea watoto, lakini mzee kila saa vita kwa nyumba. Ananipiga usiku, usiku wa manane, masaa 6, saa 7. Sina hata amani, silalangi na amani. Ndio nikakimbilia kwa chief kuja nisaidike.
Msemaji wa polisi ya Kenya anasema katika kipindi hiki cha janga la COVID-19 wanashuhudia ripoti nyingi zaidi za unyanyasaji kwa wanawake.
Many a times the weaker sex is the female.
Mara nyingi wanawake ndio wanakuwa dhaifu katika uhusiano na ndio wanakuwa waathirika.
And many a times therefore we experience a number of Rise in the number of cases where women have maybe assaulted.
Kwa hiyo tunashuhudia ongezeko la kesi nyingi mahali walipotoka wanawake labda wamedhulumiwa kingono, wamenyanyaswa.
Ingawa hakuna idadi kamili kwa sasa, wafanyakazi wa afya nchini Kenya wanasema wameona kesi za unyanyasaji kwa wanawake zinaongezeka zaidi tangu masharti ya kutotoka nje usiku yalipowekwa wakati wa janga la COVID-19 liliposhika kasi mwezi Machi. Jenny Thiomi kutoka kundi la LVCT la msaada linalosaidia wanawake na wasichana anasema mwezi Februari walipata kesi 123, lakini wakati wa wiki 6 za mwanzo chini ya masharti hayo walipata kesi 800.
Within our systems of change agents, we have had a lot of people reporting violence on a daily basis in this compound.
Kwa msaada wa maafisa wa serikali, tuna watu wengi wanaoripoti hasia hizo kila siku.
And what we do is just sit with the two, if they are willing to sit, and sort of have a conversation, a negotiation process.
Tunachofanya ni kukaa na wawili hao, kama wanakubali na kuwa na mashauriano ya makubaliano, kwa sababu kama mtu anamnyanyasa mwingine, leo hawana mahali kukimbilia.
Because if somebody is abusing somebody,
Mamlaka za usalama za Kenya na mashirika ya msaada wanashutumu msongo wa mawazo kutokana na kukosa ajira wakati wa kipindi hiki cha kutotoka nje kuwa unaongeza ghasia majumbani. Kwa Amor, matumaini yake ni kwamba Kenya itafungua safari za ndani hivi karibuni ili aweze kukimbilia eneo salama kwa jamaa zake na kuwa mbali na mume wake mnyanyasaji. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Kura kutokana na marudio ya uchaguzi wa rais uliofanyika jana nchini Malawi zinaendelea kuhesabiwa chini ya ulinzi mkali hii leo. Maafisa wa polisi walionekana katika vituo 5,000 vya kuhesabu kura usiku mzima katika juhudi za kuhakikisha hakuna wizi wa kura kufanyika kama ilivyotokea katika uchaguzi wa Mei mwaka jana. Kulikuwa na watu 6,000 waliojiandikisha kupiga kura, na tume ya uchaguzi inaeleza kwamba wapigaji kura wengi walijitokeza hapo jana, na tume hiyo ina hadi siku 8 kuweza kutangaza matokeo rasmi. Mwezi Februari mwaka huu, mahakama kuu ya Malawi ilifutilia mbali ushindi wa Rais Peter Mutharika aliyepata asilimia 38.5 za kura dhidi ya mpinzani wake Lazarus Chakwera, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani. Wizara ya mashirika ya umma ya Afrika Kusini imewahimiza hii leo watoaji mikopo kuunga mkono mpango wa kulinusuru shirika la ndege la Afrika Kusini SAA linalofilisika. Watoaji mikopo wanatarajiwa kupiga kura kesho Alhamisi juu ya mpango wa mageuzi katika shirika hilo, lakini kampuni moja ya kutoa mikopo Airlink limewasilisha mashtaka mahakamani hii leo kujaribu kuzuia upigaji kura huo. Mpango wa kunusuru kampuni hiyo ulichapishwa wiki iliyopita baada ya kucheleweshwa kutokana na mivutano ya miezi kadhaa. Serikali imekuwa ikiwashinikiza wakuu wa utawala kuokoa SAA kwa namna fulani, ingawa haijapata faida tangu mwaka 2011 na imekuwa ikitegemea msaada kutoka serikali. Mpango wa kunusuru shirika hilo mojawapo kubwa la Afrika unahitaji dola milioni 577 za mkopo mpya ili kulipa madeni yake na kupunguza idadi ya ndege zake. Rais Jair Bolsonaro wa Brazil hatimaye ameonekana akivaa barakoa hii leo wakati wa sherehe za kuzindua kituo cha safari za anga mjini Brasilia baada ya kuamrishwa na mahakama ya mji huo kuvaa barakoa hiyo akiwa hadharani. Jaji Renato Borelli alimwamrisha jana Rais Bolsonaro anayefahamika kudharau janga la virusi vya korona kuvaa barakoa, la sivyo kulipa faini ya dola 400 kila siku. Mawaziri wake wamelazimishwa pia kuvaa barakoa, na wiki iliyopita waziri wake wa elimu alitozwa faini ya dola 400 kwa kuhudhuria mkutano wa hadhara bila ya kuvaa barakoa. Zaidi ya watu 51,000 wamefariki huko Brazil kutokana na ugonjwa wa COVID-19 na kuifanya nchi hiyo kuwa ya pili baada ya Marekani kuwa na idadi kubwa ya vifo duniani.
Na Korea Kaskazini imetangaza itasitisha operesheni zote za kijeshi dhidi ya Korea Kusini baada ya kufanyika mkutano na tume ya kijeshi ya serikali iliyoundwa na kiongozi Kim Jong Un. Shirika rasmi la habari KCNA limesema hivi leo. Mkutano huo uliofanyika Jumanne kwa njia ya video pia ulijadili nyaraka zinazoeleza hatua ya kuzuia vita. Wajumbe katika kamati hiyo wamechukua tahadhari ya jinsi hali ilivyo kabla ya kuamua kuahirisha mipango, taarifa imesema bila kufafanua zaidi.
Mvutano wa kisiasa baina ya Korea mbili umekuwa ukiongezeka baada ya Pyongyang kupinga mipango ya wapinzani waliotorokea kusini kuendelea kurusha vipeperushi vinavyovuka mpaka. Rais Vladimir Putin wa Russia ameongoza gwaride kubwa la siku ya ushindi kuadhimisha miaka 75 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Akihutubia maelfu ya watu waliohudhuria, Putin alisema sherehe hizo ni kuwakumbuka wale wote waliojitoa mhanga kuwashinda uvamizi wa Nazi wa Ujerumani wakati wa vita hivyo, na pia kutoa wito wa ushirikiano wa kimataifa kukabiliana na changamoto za hii leo duniani.
Ni vigumu kabisa kuwaza jinsi hali ya mambo ingelivyokuwa duniani ingekuwa jeshi la kikomunisti halijasimama wima kulinda. Wanajeshi wetu pia hawakutaka vita wala hakuna nchi yoyote iliyotaka vita wala sifa. Walipambana ili kumsaidia adui kupata ushindi na kurudi nyumbani. Walijitoa mhanga kuweza kuikomboa Ulaya.
Sherehe hizo ambazo kwa kawaida hufanyika Mei 9 ziliahirishwa kutokana na janga la virusi vya korona. Rais Putin alipanga gwaride hilo kufanyika leo, wiki moja kabla ya kura ya maoni yenye utata juu ya mageuzi ya katiba. Na katika habari nyingine, wakati mzozo wa wahamiaji wa Ulaya wa mwaka 2015, nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya ziliahidi kukubaliana wanaoomba hifadhi 160,000 katika miaka miwili, ambapo serikali ya Uhispania iliahidi kuchukua wahamiaji 18,000. Sunday Shomari anasimulia zaidi.
Mwaka 2019 Uhispania ilikuwa na rekodi ya juu ya maombi ya hifadhi, juu kidogo ya 118,000, ikiwa ni mara mbili ya idadi ya mwaka 2018. Lakini wahamiaji wengi wanaokwenda Uhispania hawapewi hadhi ya ukimbizi, wanachukuliwa kama wahamiaji wasio wa kawaida, ambao inafanya vigumu kwao kuungana na jamii ya huko. Wanasiasa wanaopenda sera za kupinga wahamiaji wanatetea sera hiyo.
Bueno, pero es que es lo que decimos, una vez.
Wanawasili hapa kinyume cha sheria, na kwa hivyo wakifika hapa kwa njia hiyo haiwezekani wao wapewe kazi rasmi.
Maombi mengi ya hifadhi ni kutoka Venezuela ambayo inakabiliwa na mzozo wa kiuchumi na kisiasa. Na linapokuja swala la kuwapatia viza, Uhispania inawapendelea zaidi watu wa Latin America kuliko watu wanaokuja kutoka nchi za Kiafrika, kulingana na data ya serikali. Wa Latin America wana uhusiano wa lugha na utamaduni ambao Waafrika hawana. Wanaharakati wanaita hii ni hila iliyojikita katika ubaguzi wa kitaasisi.
Hemos dado cuenta con los años que el racismo está en las
Tumegundua kwa miaka mingi kwa ubaguzi uko katika muundo. Hiyo ni serikali yenyewe inafanya ubaguzi, si tu kwenye vikosi vya usalama wa umma, lakini vikosi vya usalama vya umma vinajibu maoni ya serikali ya ubaguzi.
Wahamiaji wanaofanya kazi katika uchumi usio rasmi wa Uhispania, haswa wafanyabiashara barabarani ambao wanauza bidhaa bila vibali, wanalalamika kubaguliwa na polisi ambao huwafukuza kila wakati. Kwao hisia za kutokuwa salama zipo kila wakati.
El racismo institucional es el raíz porque si el Estado no me protege, si el Estado no hace nada por mí, el Estado no hace nada por mí, sus policías me van a respetar, su sociedad tampoco van a respetar.
Ubaguzi wa kitaasisi ndio mzizi wa ubaguzi wa rangi, kwa sababu ikiwa serikali haitanilinda, ikiwa serikali hainifanyii chochote, polisi wake hawaniheshimu, jamii yake haitaniheshimu pia.
Nguo hutengenezwa na kuuzwa katika duka hili la Barcelona, lakini duka hili pia hutumika kama makao makuu ya muda ya umoja wa wachuuzi wa wahamiaji wa barabarani. Waanzilishi wake wana wasiwasi kuwa habari za hali hiyo zinaangukia kwenye masikio ya viziwi.
Porque a los que están en el poder.
Wale walioko madarakani tayari wanajua kuwa hatuna pasipoti au vitambulisho vya taifa vya kupiga kura na hawajali.
Katika mfumo ambao hakuna fursa unazostahili, kuishi kunakuwa vigumu. Kufanya kazi kinyume cha sheria kama wachuuzi wa barabarani au kwenye mashamba imekuwa ndio njia mbadala kwa wale ambao huchagua kwenda nchini Hispania. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tunaenda kwenye mapumziko kidogo, lakini tutakaporejea tutakuwa na taarifa kuhusu kwamba serikali ya Kenya imekuwa ikijitahidi kupambana na vijana wanaojiunga katika makundi ambayo ni ya kigaidi. Lakini vile vile kuna taarifa nyingine kuhusu tetemeko kubwa la ardhi lililotokea huko Mexico. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Kwa muda mrefu sasa, serikali ya Kenya imekuwa ikipambana na vijana wanaojiunga na makundi ya kigaidi. Hivi sasa serikali inatumia wanaharakati kuelimisha vijana hao hasa katika eneo la Mombasa. Tujiunge basi na mwandishi wetu Amina Chombo kutuarifu zaidi kuhusu programu hii.
Nipo katika shirika lisilo la serikali la Coast Education Center, mojawapo ya mashirika yanayowasaidia wanawake waliojipata mikononi mwa magaidi. Hapa wamewakutanisha wasichana kutoka maeneo mbalimbali ya Mombasa kuwahamasisha jinsi ya kuepuka itikadi potovu. Katika kikao hiki, wasichana wa kati ya umri wa miaka 17 hadi 25, baadhi yao wakiwa wamesomea taaluma mbalimbali, wamekusanyika. Kabla na wakati wa kuandaa mlo wao, wasichana hupokea mafunzo mbalimbali ikiwemo kujihusisha katika amani na usalama, kujiepusha na magenge ya uhalifu na makundi ya kigaidi. Bi Halima Mohamed ambaye ni mkurugenzi wa shirika hilo ni mmoja ya wanaoendesha mafunzo haya.
Tulifanya research mwaka wa 2014 ambayo research hiyo inaonyesha ya kuwa wasichana kwa miaka 15 hadi 25 wanajiunga katika makundi haramu, na pia hawaangazii kwa sababu ya njaa ambayo inawaunga wasichana hawa, lakini kwa sababu huyu msichana ako na kipaji kinachovutia ule upande wa pili, huyu msichana anapata kujiunga nayo. Leo hii wasichana hawa wataweza kujumuika kwa pamoja kwa mfumo wa kupika. Msichana ama mama anapenda kupika.
Wasichana wengi wamejipata mikononi mwa magaidi waliowahadaa kupitia mitandao ya kijamii, baadhi wakihaidiwa ndoa. Kupitia mafunzo kama haya, msichana mmoja alinusuriwa kutoka kwa ndoa na mtu asiyemjua aliyedai ameajiriwa Uarabuni. Mabinti hawa ni kati ya 130 ambao wamepata mafunzo haya, wanasema yamewanufaisha.
Sasa niko nyumbani naboeka, sina kitu cha kufanya na nataka kujidistract akili yangu nisije nikaingia katika vitu ambaye havieleweki ama makundi ambayo haeleweki. Ndio nikaamua kuingia katika hili shirika.
Pia hii itanisaidia ili nikifundisha wanafunzi na wafundisha both, wanafundisha both ladies and the boys. So nitawafundisha namna ya kujilinda kama wasichana vipi wanaweza ku air out their grievances, shida ambazo zinazowakumba nyumbani.
Ingawa visa vya uhalifu kipindi hiki vimepungua, mimba za utotoni pamoja na visa vya dhuluma za kingono vimeongezeka nchini Kenya. Sanaa Hussein ni mwanafunzi wa kidato cha 4, anasema utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi wenza ni changio la tatizo hilo.
Baadhi wanaharibika kwa sababu kutoka tu ni pale uwanjani, nje ni masomo nini uwanjani, kwa sababu mtu kuwa kwenye relationship na watu wa makondakta na drivers.
Kupitia upishi ambao ni sifa moja ya mwanamke, imewezesha vijana hawa kutayarishwa kuwa wanawake wema, hasa katika changamoto ambazo vijana wa siku hizi wanapitia: mitandao ya kijamii, makundi ya kigaidi na magenge ya uhalifu. Yote yanawafanya vijana wa sasa kuwa hatarini. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Na gavana wa jimbo la Oaxaca, Mexico, Alejandro Murat amethibitisha kuwa watu watano wamekufa kutokana na tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha Richter 7.4 lililopiga huko Jumanne jioni. Watu waliokufa walikuwa karibu na eneo la milima huko Oaxaca, mahali palipotokea tetemeko ambako kunajulikana zaidi kwa uzalishaji wa kahawa, mezcal na majengo ya kihistoria ya Hispania. Mbali na vifo vya watu hao, hakuna uharibifu mwingine mkubwa uliotokea, Murat amesema, ingawa inaripotiwa kuwa mawe yaliyoanguka yalipiga katika vijiji. Shirika la hali ya hewa la Marekani linasema tetemeko lilikuwa kilomita 69 kaskazini mashariki mwa mji wa Pocha. Na tuangalie habari nyingine ambapo tunamwangazia Rose, mkimbizi kutoka Burundi. Anaishi Hong Kong kwa takriban miaka 5. Rose ni mama mlezi peke yake ambaye anamhudumia mtoto wake wa kiume. Kwa sasa anasaidiwa na shirika moja la msaada ambapo anatarajia kujenga tena imani yake na ujasiri. Tuitazame taarifa hii.
Running is my passion. I just regret why I didn't do it before when I was in my home country.
I'm from Burundi. I'm 38 years old.
Ninatokea Burundi. Nina umri wa miaka 38.
I have been in Hong Kong for almost 5 years.
Nimekuwa Hong Kong kwa takriban miaka 5.
I have one son.
Nina mtoto mmoja na tunaishi pamoja.
We live together. When you are seeking peace, you don't have to choose to go anywhere.
Unapotafuta amani, hauhitaji kuchagua kwenda kila mahali.
You just, where your heart focus you to go, you just go there.
Nenda mahali ambapo moyo wako unakutuma kwenda.
I had to choose one country to go.
Ilinibidi nichague moja, nchi moja ya kwenda. Nilipotoroka Burundi, nilikwenda katika kambi ya wakimbizi kwenye nchi ya jirani ya Rwanda.
When I fled my country, I went in a refugee camp in a neighboring country in Rwanda.
Baada ya hapo nilienda Uganda na baada ya hapo nikaja hapa Hong Kong.
After that, I went in Uganda.
Sikujua mengi kuhusu Hong Kong. Nilisikia Hong Kong kupitia sinema.
After I came in Hong Kong.
Mara ya kwanza nilipokuja Hong Kong, maisha yalikuwa magumu sana.
Actually, I didn't know about Hong Kong. I just hear Hong Kong in movies.
Sio tu kwa sababu ya pesa.
When I first come in Hong Kong, life was really difficult.
Sikumjua mtu yoyote. Nilikuwa mgeni katika nchi hii kubwa.
Not only about money, and I didn't know anyone.
Hapakuwa na mtu yoyote hapa kunisaidia.
I was new in this big country, no one to help me.
Nilikuwa na mtoto mdogo na maisha yalikuwa magumu sana.
Okay. After I know the RUN organization, everything I can say was
Baada ya kukutana na shirika la RUN, kila kitu kilikuwa kizuri.
really good.
Sio tu wananisaidia mimi na malipo ya nyumba, lakini wananisaidia na kila kitu.
They not only helping with the rent, but with everything. They try the best they can.
Wanajitahidi kufanya kila watakaloweza.
Run stands for more than running.
Run sio tu inamaanisha kukimbia, inamaanisha jenga upya maisha ya wakimbizi walioko kwenye hatari. Waunganisheni jumuiya ya ndani ya Hong Kong, wafundishe wakimbizi maisha kwa utaalamu na elimu ili waweze kuendelea mbele katika maisha ya matumaini.
The government gave me for rent for me and my son, total is 2,250.
Serikali imenipa kwa ajili ya kulipa nyumba na kwa ajili yangu fedha ya Hong Kong dola 2,250. Na nyumba za Hong Kong unajua zilivyo na gharama.
And you know the house in Hong are very expensive.
The situation of refugees and asylum seekers.
Hali ya waombaji ukimbizi na ukazi ni mgumu sana Hong Kong. Unapokuwa mwenyewe na una mtoto, inasababisha maisha yako yanakuwa magumu. Kuishi kama hivi inamaanisha inabidi utegemee NGOs kupata pesa ya kulipa nyumba ili uweze kuishi sehemu salama.
The time I was thinking there is not hope or there is no peaceful in my life.
Kuna wakati nilifikia kwamba hakukuwa na tumaini au hakuna amani katika maisha yangu.
It was only sitting and crying all the time. I could not feel happy.
Ilikuwa ni kama kukaa na kulia wakati wote.
I could not give a
Sikuwa na furaha. Sikuwa mfano bora kwa mtoto wangu wa kiume kwa sababu nilikuwa katika giza nene.
good example to my son
Sikuweza kuangalia mbele kwa sababu nilikuwa nikifikiria hakuna kesho kwa ajili yangu.
because I was like in deep darkness. I could not look. To have hope in your life, it's like to think that tomorrow, your tomorrow is good.
Kuwa na tumaini katika maisha yako ni kama vile kufikiria kwamba kesho yako ni nzuri.
To think in a positive way.
Kufikiria katika mtazamo chanya.
Hong Kong now is my home.
Hong Kong sasa ni nyumbani kwangu.
When I go back, I will not stop running.
Nikirudi sitaacha kukimbia.
Tunakamilisha matangazo yetu kwa kutupia jicho meza ya teknolojia. Kampuni ya Apple ya hapa Marekani imefanya mabadiliko makubwa kwenye mifumo ya kompyuta inayotumiwa na vifaa vyake vikiwa ni pamoja na simu, kompyuta za mezani na iPads, yani tarakilishi. Kampuni hiyo imezindua mfumo mpya ambao imesema kwa kiasi kikubwa utarahisisha hali ya maisha ya watumiaji wa vifaa vyake, hususan wakati huu ambapo watu wengi duniani wanajaribu kutafuta kanuni mbalimbali kukabiliana na janga la corona. Nimpishe mwandishi wa masuala ya teknolojia na biashara BMJ Muriithi kutuarifu zaidi.
To our own Apple Silicon.
Apple imezindua mfumo mpya wa iOS 14 ambao ni mwendelezo wa uimarishaji wa vifaa vyake mbalimbali ambavyo katika siku za karibuni vimeendelea kukabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa makampuni mengine, hususan kutoka bara Asia. Kampuni hiyo ilitangaza Jumatatu wiki hii kwamba imebuni software mpya za iPhone, iPad, iMac, Apple TV na Apple Watch, yani saa yake. Kwenye uzinduzi uliosubiriwa kwa hamu na wateja wa kampuni hiyo iliyo na umaarufu mkubwa katika maeneo mbalimbali duniani kote, mkurugenzi mtendaji Tim Cook hakupoteza muda kabla ya kutangaza kwamba kampuni hiyo inafanya mabadiliko makubwa kwa mifumo yake ya programu za kompyuta zinazotumika kwenye vifaa mbalimbali. Cook alitangaza hatua kubwa ya kutumia mfumo mpya uitwao Apple Silicon ambao alisema utabadilisha kabisa hali ya maisha ya baadhi ya watumiaji wake. Alisema kampuni hiyo daima huwa inaangalia kwa karibu mienendo ya wateja wake.
When we make bold changes, it's for one simple yet powerful reason: so we can make much better products.
Tunapofanya mabadiliko makubwa ni kwa sababu moja tu muhimu, nayo ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza bidhaa bora hata zaidi. Tunapotazama siku za usoni, tunaona tutakuwa na ufumbuzi na ubunifu wa ajabu, na ndiyo maana ni muhimu kwetu kuhamia kwenye mfumo wa kipekee wa silicon ili kutimiza maono yetu. Kwetu sisi kampuni ya Apple, kuunganisha vifaa vyetu na software zetu kwa njia nyororo ni muhimu mno.
Kampuni hiyo pia itaanza kutengeneza microchips au vigae vyake vya kompyuta, tofauti na hali ilivyo hivi sasa ambapo kwa miaka 15 imekuwa ikitegemea kampuni itwayo Intel kuvitengeneza. Na kwa wale ambao katika nyakati hizi za magonjwa kama korona hawana hakika kama wananawa mikono yao kwa muda unaohitajika, Apple haijawasahau, kwani saa zake za mkononi zitakuwa na uwezo wa kusaidia kukadiria muda unaohitajika kuhakikisha kwamba wametakata vilivyo. Na kwa mara ya kwanza sasa mwenye simu ya Apple anaweza kufungua gari lake kwa kuibonyeza tu au kumpa mtu mwingine kodi yake ambayo inamwezesha kufungua na hata kugurumisha gari kwa kuitumia. Na ingawa kwa sasa ni magari muundo wa BMW tu ambayo yanaweza kutumia mfumo huo, magari mengine yatakayotoka baadaye mwaka huu yatakuwa pia na uwezo wa kutumia mfumo huo. Ni kati ya mengi yaliyotangazwa na Tim Cook, lakini hapana shaka kwamba washindani wakuu wa kampuni ya Apple wanatizama kwa karibu aliyoyasema, na haitakuwa ajabu kuwaona wakifanya uzinduzi wa aina moja au nyingine katika siku za karibuni, katika dunia ambayo ubunifu wa kiteknolojia umeendelea kubadilika kila uchao. Kwa sasa tuendelee kutafakari teknolojia hii mpya ya kampuni ya Apple. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Basi kwa niaba ya wenzangu wote waliokufanikisha matangazo ya hivi leo, naitwa Mary Mgawe, lakini nikusihi utembelee mtandao wetu wa voaswahili.com ambapo kule kuna vipindi vingine vya televisheni unaweza kujipatia taarifa zaidi. Tunaangalia kwa karibu kuhusu uchaguzi wa Malawi ambao umefanyika jana na zoezi la kuhesabu kura bado linaendelea. Matokeo yatakapotoka tutakuarifu. Tuonane kesho.